Naitwa Rehema Josephat Ahungu, lakini kwa wengi wetu ama wananifahamu kama Mercy, na ni jina ambalo natumia pia. Lakini vile vile mbele yenu ni afisa masoko kutoka UTT AMIS. Kama UTT AMIS tuna product sita, kwa maana ya mifuko sita ambayo tunaisimamia. Mifuko hiyo imegawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza imejigawanya katika upande wenye high risk na upande wa pili katika upande wenye low risk. Baadhi ya mifuko minne tumewekeza katika masoko ya hisa pamoja na fedha, lakini mifuko hii miwili imejikita katika masoko ya fedha tu, ambayo yenyewe tutaenda kuiona hapo mbele. Wengi wetu nadhani ama baadhi yetu wamewekeza katika mifuko hiyo. Hiyo mifuko hiyo sita, tuna mfuko wa Umoja ambao ni mfuko wa kwanza kabisa, tuna mfuko wa Wekeza Maisha, tuna mfuko wa Watoto Fund, tuna mfuko wa Jikimu, tuna mfuko wa Bond Fund ama hatifungani kwa lugha ya Kiswahili, kisha tuna mfuko wa Ukwasi ama liquid kwa lugha ya Kiingereza. Tutapitisha baadhi ya mifuko mitatu, lakini kwa maelezo zaidi mnaweza mkatuona tuko pale nje, lakini pia mnaweza kutembelea katika ofisi zetu, zipo pale Posta, ama unaweza kutembelea website, zipo pia, tumefafanua vizuri. Matumaini yangu pia mmesambaziwa vipeperushi vya aina mbili. Kipeperushi cha kwanza kimeelezea brief about 6 schemes ambayo ndio hiyo naenda kuelezea, lakini kipeperushi cha pili kinaelezea namna gani ya kufanya payment ama kuwekeza pale tu unapomiliki mfuko wa UTT AMIS. Sasa tukianza katika hii mifuko miwili kama ambavyo nimeelezea hapo awali, mfuko ambao wenye low risk, risk zake ni ndogo sana, ni mfuko wa Ukwasi ama liquid kwa lugha ya Kiingereza. Mfuko huu unampa uhuru mwekezaji kuweka fedha zake muda wowote na kuzitoa muda wowote pale atakapozihitaji. Lakini vile vile inahusisha taasisi, kikundi ama mtu binafsi kuwekeza katika mfuko huo. Mfuko huo wa Ukwasi, kima cha kuanzia cha chini tunasema zile initial amount ni kianzio cha shilingi 100,000 za Kitanzania. Baada ya hapo kufanya top up investment, basi mwekezaji wetu ataanza kwa kianzio cha shilingi 10,000 na kuendelea, kwa maana ya kwamba uwekezaji wako utaanzia shilingi 10,000, na kwa faida kubwa, faida zetu zinakuwa ni compounded, yani faida jumuishi. Kwenye upande wa faida, katika mfuko wetu huu wa Ukwasi, kila mwisho wa mwezi tunatoa wastani wa 1% kutokana na kile mwekezaji wetu ambacho atakuwa ameweka kwenye mfuko wake. Lakini kwa mwaka mzima tunasema tunatoa wastani wa 12%. So the more unavyozidi kuinvest, the more unavyozidi kukuza faida na mtaji wako. Sasa kwenye mfuko wa Ukwasi, ukizihitaji fedha zako inachukua siku 3 za kazi hela yako kuingia kwenye account ya bank. Note, hatutumi hela kwa mteja kwa njia ya simu. Hii ina maana pale unapo request fedha yako, ukirequest inaingizwa direct kwenye bank account ambayo utakuwa umejaza kwenye ile application form. Lakini pia inachukua siku 3 za kazi kupata hiyo hela. Hiyo ni kwenye mfuko wa Ukwasi ama liquid. Tukiingia kwenye mfuko wa hatifungani au bond kwa lugha ya Kiingereza, tunasema mfuko huu hauna tofauti sana na liquid, ila tofauti zake zipo kidogo tu. Cha kwanza, inakuza mtaji kama inavyofanya Ukwasi, lakini ina mpango wa kutoa gawio, na gawio inatolewa awamu mbili, kila mwezi na kila baada ya miezi 6. Sasa tukianzia kwa yule mteja ambaye anahitaji kupata, anakuza mtaji, basi yeye ataanza na kianzio cha shilingi 50,000 za Kitanzania. Baada ya hapo kuendelea uwekezaji wake, tunasema total investment, ataanza na kianzio cha shilingi 5,000. Unaweza ukaweka na zaidi, ila hizo ni vianzio vya nini? Vya awali.
Ukishatoa 50,000, baada ya hapo unaweza kuweka kiasi chochote cha fedha, ila isiwe chini ya shilingi 5,000 za Kitanzania. Lakini pia katika mfuko huu wa hati fungani au bond fund, ukizihitaji hela zako wewe mteja, inachukua siku 10 za kazi kupata fedha yako kwenye akaunti yako ya benki, wakati kule kwenye liquid tulisema inachukua siku 3 za kazi. Vile vile kwenye upande wa faida hazitofautiani sana. Tunasema wastani wa 1% kwa mwezi, lakini kwa mwaka mzima inatoa wastani wa 12%. Sasa hapo ni kwenye upande wa kukuza mtaji. Tukiingia kwenye upande wa kutoa gawio, bond fund inatoa gawio kwa awamu mbili kama nilivyosema, kila mwezi na kila baada ya miezi 6. Kila mwezi mteja atakayehitaji kupata gawio atabidi aanze na kianzio cha shilingi milioni 10 za Kitanzania, na faida yake vile vile inakuwa ni compounded. Tunachukulia umeanza na mtaji wa milioni 10 ukapata ile interest ya 1% kwa mwezi, unakuwa umetengeneza faida ya milioni 10 na 100,000. Mwezi ukaofuata ukatengeneza 1% nyingine, inakuwa ni milioni 10 na 200,000. Katika mfuko wa bond fund, sehemu ya faida uliyopata inaingizwa kwenye akaunti yako ya bank pasipo kuomba. Sehemu ya faida iliyobaki inarudi kukuza mtaji wako. Ndivyo tunavyosema faida yako inakuwa compounded. Vile vile kwa mteja atakayehitaji kupata gawio kila baada ya miezi 6, huyu yeye uwekezaji wake utakuwa na locking period ya 6 months. Ule mwisho wa mwezi wa 6 itakaofika atapokea magawio yake kwa mara moja. Wastani wa faida ni vile vile wastani wa 1% kwa mwezi, kwa mwaka wastani wa 12%. Huku chances za risk ni ndogo sana, kwa sababu pia tumejikita katika masoko ya fedha na mitaji. Lakini at the moment umeanza kuinvest kwenye mfuko wa bond fund ama hati fungani, mwekezaji hatoruhusiwa kutoa fedha zake mpaka miezi 3 ya mwanzo ipite, ndipo atakapoanza kutoa fedha zake. Utakapozihitaji fedha zako at the moment umeanza kuinvest katika mfuko huu wa bond fund ama hati fungani, wewe mwekezaji hautoruhusiwa kutoa fedha zako mpaka miezi 3 ya mwanzo ipite tangu ulipoanza kuwekeza. Kwa hiyo kuna mteja atakayehitaji kupata gawio kila mwezi, lakini kuna yule mteja atakayehitaji kupata gawio kila baada ya miezi 6. Sasa hawa ni wateja wawili tofauti. Hauwezi ukawepo kwenye magawio yote kwa awamu moja. Ni either uopt kwenye gawio la kila mwezi ambalo tumesema utaanza na initial amount ya milioni 10, lakini ukihitaji upate gawio la kila baada ya miezi 6, basi itakulazimu uwe na kiasi cha shilingi milioni 5 za Kitanzania. Lakini kule kwenye upande wa kukuza mtaji tukasema utaanza na kianzio cha shilingi 50,000 za Kitanzania. Baada ya hapo utakuwa unatoa kuanzia 5,000 kuendelea. Yaani make sure uwekezaji wako umekosa kabisa, basi usiwe chini ya shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Kwa sababu usipoweka hicho kiasi, obviously itakwambia mwamala wako haujakamilika ama upo chini. Lakini pia natamani kuwakumbusha kwamba attach fedha yako sehemu ambapo unajua inaongezeka thamani. Pia ni watu wasiwasi kwenye maswali kwamba UTT ni nini? UTT ni taasisi ya serikali, fedha zenu ziko sehemu salama. Tuna wakaguzi pia CMCA, kama mnavyojua ni Capital Marketing and Securities, so wanasimamia fedha zenu. Lakini pia kinachofanyika ni uwekezaji wa pamoja. Sasa kwa kuwapitisha haraka haraka, UTT AMIS tunawekeza wapi? Wengi ni maswali ambayo ni common, wanatamani kujua wapi fedha zao zinawekezwa. Fedha zenu zinawekeza kwenye maeneo mbalimbali. Tunasema hatuwezi kuweka mayai kwenye kapu moja. Na that ndicho kinachofanyika kwenye UTT AMIS. Kuna faida nzuri, cha kwanza wai uweke kwetu, kuna faida nzuri, kuna usalama wa fedha zako, lakini pia kuna mchanganyiko wa hatari na nafasi faida. Tunawekeza katika dhamana za serikali, yani government securities. Aina za dhamana ni treasury bills ambazo ni hati fungani za muda mfupi, lakini treasury bond, hati fungani za muda mrefu. Faida yake ni salama, inatoa riba ya uhakika kila mwaka. Hatari ni ndogo sana. Lakini pia vile vile tunawekeza katika hisa za makampuni. Fedha zako zinaweza kuwa kwenye makampuni ambayo yako chini ya usimamizi wa soko letu la Dar es Salaam, yani DSE, Dar es Salaam Stock Exchange. Baadhi ya makampuni yapo ambayo ni CRDB, TBL, Tanzania Breweries, NMB Bank, Vodacom Tanzania and Twiga Cement. Huko ndipo tunapowekeza. Amana za benki, yani fixed deposits, faida pia zipo huko. Mali zisizohamishika, yani real estate, collective investments, mifuko ya pamoja. And ninaweza kuwapitisha pia kwa haraka kulinganisha mifuko ya faida ambazo mifuko yetu pia imetoa hivi current. Hii ni AUM, asset under management. Tunasema hii ni taarifa ya Julai 3 mwaka 2025. Kwa tarehe iliyopimwa hivi karibuni, Umoja Fund imetoa faida ya bilioni 389.97, wakati mfuko wa Wekeza Maisha imetoa faida ya bilioni 24.39. Watoto Fund imetoa faida ya bilioni 31.78, lakini mfuko wa Jikimu ukatoa faida ya bilioni 38.21. Liquid Fund ama Ukwasi ambao nimekwisha kuielezea imetoa faida ya trilioni 1.845, wakati mfuko wa Bond Fund ama hati fungani imetoa faida ya bilioni 943.36. Jumla ya AUM, yani asset under management, kwa sasa ni zaidi ya trilioni 2.25.